Kwamba wakulima wadogo katika kaunti ya Nakuru watanufaika na mfumo wa dijitali wa kusaka mbegu kupitia simu ya mkononi. Hatua hii imetokana na uhaba wa mbegu asili wakati huu wa matayarisho kwa upanzi. Ukame unaoshuhudiwa nchini umesababisha msukumo wa uvumbuzi huu unaopatikana kwa simu za rununu bila malipo kwa wakulima kote nchini. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Wakulima hawa wamejumuika katika sherehe ya kubadilishana mbegu.
Thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno.
Shughuli hii ikiambatana na mila na desturi za Kiafrika. Hapa baadhi ya mbegu ni adimu na wakulima hawa wanatumia hafla hii kuhamasishana.
Sisi tunalima kilimo hai, kwa hivyo sisi hatutumii kemikali.
Na tunaendelea namna hiyo. Kwa hivyo tunasema tunataka nyimbo zaidi kwa zile vikundi zilikuwa zinasema zinakuja.
Sasa sisi tumejitayarisha mvua ikuje, kwa sababu zile mbegu tulilima kwa mashamba yetu ndio tuliichagua iwe mbegu.
Kwa hivyo mna dakika moja mkiwa hapa
Kupitia our Seed Savers Network wametufundisha vizuri.
mtumbuize watu kwa nyimbo.
As the custodians of seeds, we have come to show our seeds, and we are very proud of that with my fellow women and other farmers.
Ila sheria za kilimo nchini haziruhusu wakulima kuuza mbegu zao au kubadilishana kama inavyofanywa hapa.
Lawmakers, they usually say that our seeds are weeds. They are not clean, they are not healthy, and I really disagree with them.
Seed rights is a gender equality issue. We have criminalization of farmers exchanging seed. So you find through this forum, what we are saying is we are encouraging farmers to continue exchanging, also calling on government to change these kind of policies that criminalize exchange of seed.
Sasa wakulima watapata mbegu kwa urahisi kupitia simu ya rununu na tena kwa bei nafuu.
This app is going to be very important because it's going to address the problem of seed access, because you find maybe a farmer wants a specific type of seed, he cannot find it in agro shop, he cannot find it through the neighbors, but through the app he can be able to go and choose the type of seed that he or she wants, the type of seedlings that he or she wants, and just source online from wherever he is, and it will be delivered very freely.
Shughuli za kubadilishana mbegu kwa wakulima wadogo hufanyika kabla ya msimu wa upanzi nchini inapotarajiwa mvua ya masika na vuli. Mwaka huu idara ya hali ya anga imetoa tahadhari kuwa msimu wa mvua ya masika utakuwa mfupi. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.